Labda tu mwana kamera wangu unaweza waonyesha namna amefanya hivyo. Saa hiyo tosha, hiyo tosha. Ni umekuwa ukifanya hii kazi lakini kuna kampuni fulani inaruhusiwa kukuchukua kuwafanyia kazi wakati labda Amazing bado. Alright, kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo tumepatana na kijana ambaye anafanya mambo hapa Nairobi. Tutakuwa tunapiga naye story na mtajua ni mambo gani anayoifanya na mtajua amekuwa akifanya nini na mbona tukamtafuta kumfanyia interview. Vipi bro?
Poa poa.
Naona tumepatana, nitaomba kwamba uzungumze kwa sauti vizuri sababu microphone yetu kidogo, si unaelewa?
Yeah.
So hii kazi umekuwa ukitrend sana pale mtandaoni kwa kazi yako ambayo unafanya vizuri sana, ni ma function nyingi na utapata kwamba maharusi nyingi hasa watu wengi, yani vitu ambazo huwa unafanya pale zina attract attention, na tumekuwa tukikufuatilia pia na tumekupata hapa Utawala ukifanya. Labda tu mwana kamera wangu unaweza waonyesha namna amefanya hivyo. Saa hiyo tosha, hiyo tosha. Ni umekuwa ukifanya hii kazi, umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda gani labda, ama ulianza lini? Sababu inaonekana kwamba unafanya kazi vizuri sana.
Hii kazi kwa sahii nikiangalia ni around 7 years approximately, juu nilianza hii kazi na kampuni inaitwa Amazing Event. Nimefanya hii kazi na Eco World. So hii ni kazi yenye saizi sasa iko kwa kichwa.
Lakini bro, si unafanya unashangaza sana manake kazi kama hii huenda ikachukua watu kama zaidi ya watano. Manake umeanza, nikiangalia vizuri ilikuwa ni kitu saa 10 na nikitazama saa hizi ni saa 1, lakini ushamaliza kila kitu. Ulikuwa na baadhi ya wenzako lakini wao walileta tu vitu na wakapata kwenda, lakini wewe nimeona umefanya kazi peke yako. Inakuwa kwaje unafanya hivi peke yako? Ni sababu kampuni imeamua hivyo ama ni wewe mwenye uko na bidii na ujuzi?
Unajua kitu ya kwanza, vijana wa siku hizi hawapendi kazi. Utaita kijana wa wenyewe akuje kazi, then atakwambia unajua mi by the time ikifika hii time mi naishia. Na unajua ukiita mtu kazi lazima mtu ajitume. Kazi ni kujituma. Ndio kesho hata we hii kazi ikikufurahisha, kesho unaweza niita mahali pengine, ayo, hii kazi yenye ulifanya ilinifurahisha. So, kazi ni kujituma, vijana wa saizi hawataki kazi. Ndio maana most mi huitisha vitu zikishaletwa kwa field, ni mi najifanyia kazi. Juu huwezi lazimisha mtu akuje kazi.
Kweli.
Yeah.
Umesema mwenyewe umefanya kazi hii miaka 7, na kwa hiyo miaka 7 labda umepata kufanya na kampuni kama ngapi?
Kwa hii miaka 7 nimefanya na kampuni kadhaa, kuna Eza Deco, kuna Amazing Event, kuna Eco World. Nimefanya na kampuni mingi different different.
Na mbona ukakuwa umefanya na kampuni tofauti tofauti, na labda ni kwa uzuri ama labda utueleze tu.
Kwangu mi kufanya na kampuni different different. Kwanza hii kazi nilianza na Amazing Event. Amazing Event ndio niseme my main company. Yeah, cause most sometimes naweza toka nikimbie nje, bado tu nitarudi Amazing Event.
Oh, saa kulingana na wewe sio kwamba labda umetoka kwa ubaya, yaani upo pale lakini kuna kampuni fulani inaruhusiwa kukuchukua kuwafanyia kazi wakati labda Amazing bado imetulia kidogo.
Hapana, ni venye sometimes kampuni inaweza request kampuni ingine iseme niko na kazi fulani na kama uko na mtu mwenye hajaingia kazi, unaweza mtuma akuje anifanyie kazi.
Kweli.
So most me sometimes hutumwa na kampuni and zingine sometimes inaweza kuwa my own private job. Yeah.
Na hivi nikuulize labda kwa umesema ulianza like una miaka kama 7 kwenye labda ulingo huu, labda nikuulize umesomea hii kazi ama ni kujifunza tu?
Kidogo nilijaribu kuisomea but niliona hiyo ni kuharibu time. Juu nilirudi nikaambiwa Hii kitu kama tuifanye practical, utakuwa uta understand haraka than hiyo yenye utakaa chini na mwalimu. So mi naweza kuambia hii ni kitu yenye after although nilikuwa na passion ya kuisomea, but mtu akaniambia hiyo bado utaharibu time.
Kweli.
Yeah, so akaniambia come to join kampuni fulani hata inahitaji watu. So vile tu nilijoin Amazing Event, most vitu mingi nimejulia Amazing Event. Yeah.
Kwa hivyo heko sana kwa Amazing Events. Na labda kuna labda kijana pale nyumbani labda anakuwa anafanya mambo kadhaa, lakini ana swali moyoni la msumbua. Je, hii mambo ya event kweli, decoration ni nini, hulipa kweli? Labda wewe utuambie pale, unapata mihela ama kunaendandaje?
Najua kazi ni agreement.
Kweli.
Yeah, so siwezi kudanganya ati deco ilipi ama inalipa juu ina depend we umeongea na mwenye unaenda kumfanyia kazi aje. Ama hata kama unafanya kazi kwa kampuni, ina depend ile kampuni inakulipa kiwango gani. Juu most mtu kama mimi niko na familia inanitegemea home. Of course, ingekuwa hii deco iezi ikalipa, siwezi toka kwa nyumba.
Kweli.
Yeah, naweza tafuta kazi ingine ama shughuli ingine mi nijipe shughuli.
Ina maana kwamba una mke?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sijali, hiyo ilikuwa tu ni by the way.
So hii kazi inalipa. Yeah.
Yaani kwa sasa wewe unaishi kwa sababu ya hii kazi, labda hii ndio kazi yako kuu sasa.
Hiyo ndio naweza sema hivyo.
Okay. Na labda nikuulize, kuna mahali ambapo hii kazi imekupeleka ukasema kweli hapa napo hungetarajia ama hungewahi jua labda utaenda kufanya kazi hapo, ama mtu fulani, labda mtu fulani mashuhuri, mwanasiasa ama mtu tu yeyote maarufu umeijipata kwake ukafurahia?
Yeah. I think almost just 2 months behind.
Kweli.
Yeah, nilitoka Nairobi, nikatumwa huko Mbita Rusinga Island. Nilikuwa kwa kina Sami Wakiaga. Of course, watu wengi wanajua Sami ni nani.
Kweli.
So siwezi kudanganya ati mi almost naweza kuambia hata ni kama kwa serikali naweza kuwa najulikana juu nimewafanyia watu wengi kazi wa serikali.
Kweli.
Yeah.
Ushaenda nje ya nchi?
Nimeenda last year December. Most nimeshinda Uganda, nimeshinda Burundi, but ni hiyo tu ni kampuni ilikuwa inanipeleka na inanirudisha bado.
Kweli kweli. Na wanasema kwamba hamna kazi ambayo haikosi labda changamoto ama challenge ukipenda. Labda utueleze tu ni changamoto kama gani labda wewe hukumbana nazo kwenye hii kazi ya decoration.
Changamoto nayo ziko. Juu sometimes unaweza enda kazi na kazi yenyewe ikose kutoka pesa.
Kweli.
Yeah, unaweza enda ulikuwa umesikilizana na client ama kampuni ilikuwa imesikilizana na client, then we uende uchape tu kazi yako kama kawaida. At the end of it unasikia ule client hakutoa pesa. Yeah, so kuna changamoto.
Na labda ukisikia kwamba client fulani hakutoa pesa, wewe hujaribu kufuatilia na hutumia njia gani kujaribu kufuatilia?
Unajua kama ni kampuni hiyo unaachia kampuni. Lakini kama ni wewe ulikuwa umeenda kazi binafsi, unaweza jaribu kufuatilia, ujue kulienda aje ama ni nini ilifanyika. But most me sometimes mi hupea most ma client wangu advice. Yeah.
Ya, labda tumeona kwamba wakati umeenda sana na ulikuwa na haraka sana ya kwenda. Tulia, anakuja. Ulikuwa mko na haraka sana ya kurudi nyumbani, lakini sasa labda tu tulianza interview bila kujiintroduce, bila kujitambulisha, labda tu kwa mafans wa Kenado Media na pia mafans ambao wanakutazama wangependa wafanyie decoration. Ningependa tu uchukue muda mchache, sekunde kadhaa, wasalimie, waambie unaitwa nani na hii kazi unafanya, labda wangetaka uwafanyie, watakutafuta aje, watakupata aje? Hey.
Kwanza mi naitwa Omosh. Hiyo ndio jina inajulikana most.
Waambie.
Mi naitwa Omosh. TikTok najiita Omosh Manywele. Facebook najiita Elisha Onyango. Hapo unaweza nipata kwa urahisi sana.
Omosh Manywele.
Omosh Manywele.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu na manywele ama ni?
Ah, hapana, hiyo tu jina tu.
Okay.
Yeah, yes.
Kwa hivyo kikutaka wakutafute kama Omosh Manywele.
Eh, hiyo ni TikTok. Kitafuta Omosh Manywele utanipata. Facebook najiita Elisha Onyango, hiyo ndio jina yangu. Yeah.
Na nambari ya simu, labda kuna mtu angetaka kupigia umfanyie ka kitu, kwa sababu unafanya kazi mzuri sana.
Nambari ya simu niko na namba mbili. Ya WhatsApp ni 0783 93 36 21. Safaricom ni 0748 14 93 35. Hapo utanipata.
Sawa, asante sana bro. Labda pia uambie mafans wa subscribe kwa Kenado Media pia.
Mafans msisahau kusubscribe kwa Kenado Media. Yeah.
Okay, asante sana bro.